Kwa hiyo tumeona kwamba ni sehemu ambayo watu sasa wameamua wacheze mpira, wafanye maendeleo ya mpira, na ndio maana tumekuja hapa. Ukiona Tanzania tunatembelewa na wageni, anakuja Infantino, anakuja Motsepe na hata viongozi wengine waliopita, ni kwa sababu wana imani kwamba kuna kitu kinafanyika, kwa hiyo nao wanakuja kukiongezea, na sisi tunaamini kwamba kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo tukija hapa tutaacha impact ambayo itakuwa iko sawa. Nimeona kuna taarifa ya ujenzi wa kiwanja, niwapongeze kwa hilo na najua mtaweza kujenga. Isipokuwa tu nilisema tusifanye majadiliano kwa sababu bado kuna vitu vingi tutataka watakaa. Wanasema ni wataalamu. Tukitoka TFF na utaalamu mwingi tu, na mimi ninavyofanya kazi sasa hivi mimi pia naweza nikazungumza kama kocha, ingawa sio kocha. Oscar kaimu katibu wangu ni kocha, anajua, lakini huu uwanja bado tunahitaji tukae tuangalie, ili tutakapojenga tusiujenge baada ya miaka 5 unaonekana kwamba umepitwa na wakati. Nataka ujengwe ili uweze kukizi vile vitu vipi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo tunapoona kwamba hata marekebisho kama yatafanyika yawe madogo sana, isiwe ni sehemu kubwa. Kwa hiyo nitamwachia katibu wangu, atakaa na hiyo michoro, atatoa ushauri, na mimi pia nitaangalia, nitatoa ushauri katika zile sehemu ambazo naweza kutolea ili tuweze kufika. Na hiyo pendekezo la kufikisha watu 15,000 ni jambo jema. Nafikiria kwamba limeutendea haki mkoa wa Shinyanga, lakini kwa wilaya ya Kahama, kwa sababu tuna uwanja mwingine huko wa Kambarage kule, lakini tukipata tena kama anavyosema mzee wangu kwamba kuna halmashauri tatu, mimi najua ziko halmashauri tatu. Hata wakati zinagawanywa kuwa tatu, wale wakurugenzi wa kwanza mimi tulipata uteuzi pamoja. Mimi ni mkurugenzi mstaafu wa halmashauri hizi. Kwa hiyo nafahamu kwamba kulikuwa na Ushetu, kuna Msalala na hii Kahama mjini hapa. Na wazo la dada yangu Jovina, ombi la mkoa wa kisoka linaweza likafikiriwa, lakini kwanza tuangalie, je, ni timu ngapi zinazocheza ligi ya hii wilaya ambayo bado haijakuwa mkoa wa kisoka? Kwa sababu tusije tukasema mkoa wa kisoka alafu tukakuta Ushetu huko hazifiki hata timu 10 kama kanuni inavyotaka. Angalau ili uwe wilaya ya kisoka, angalau ucheze ligi isiyopungua timu 10 angalau. Je, Msalala ipo, Ushetu ipo, na Kahama mjini ipo, na hizo activities zipo? Kwa sababu mimi kwa mkoa wa Shinyanga ni mkoa ambao uko vizuri kabisa kijiografia. Kutoka hapa kwenda kucheza Shinyanga mjini au watu wa Shinyanga waje wacheze ligi hapa ni sehemu ndogo sana ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa mfano mkoa wa Tanga, kama unatoka Tanga